Hivyo basi, ili kuweza kukuza ujuzi katika sekta muhimu za kipaumbele ikiwemo kilimo, ujenzi, ukarimu, teknolojia ya habari na mawasiliano, utalii, mambo yafuatayo yameweza kufanyika katika taifa letu chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Tumeweza kutekeleza programu ya mkakati ya kukuza ujuzi katika maeneo ya kazi kwa njia ya uanangezi kwa vijana 12,330. Tumeendelea kutekeleza mafunzo ya urasimishaji ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi, yani recognition of prior learning skills, kwa vijana wapatao 14,432. Tumetoa mafunzo kwa vijana 14,890 walio katika sekta isiyo rasmi kuhusu ujasiriamali na kurasimisha biashara zao. Tumetoa mafunzo kwa vijana wakulima na wafanyabiashara 9,300 kuhusu uongezaji thamani katika mazao ya kilimo, mifugo, lakini uendeshaji wa biashara na masoko. Na tumeweza kutoa mafunzo kwa vijana 13,500 kuhusu uanzishwaji na uimarishaji wa makampuni. Na tumeweza kuanzisha programu ya CEO Round Table Discussion kwa majadiliano yatakayopelekea vijana wengi wa Tanzania kushika nafasi za juu za ajira katika makampuni mbalimbali. Toka tumeanza programu hiyo ya CEO Round Table Discussion, tumeweza kumtoa Bwana Anel Samuel ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa Songas kuanzia mwezi Februari mwaka huu 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii pamoja na jukumu lako la kufungua mkutano huu, tutakuomba uzindue rasmi programu ya mafunzo ya vitendo mahala pa kazi kwa wahitimu ambayo ni sehemu ya programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi. Programu hii imewanufaisha jumla ya vijana 5967 ambao vijana 3967 wamekwisha kuhitimu mafunzo yao na vijana 1827 wamekwisha kuajiriwa katika maeneo mbalimbali na hasa kwenye sekta binafsi. Vijana 2000 wanaendelea na mafunzo hayo nchi nzima. Na hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwa udhamini wa serikali, lakini vile vile kwa kusaidiana na sekta binafsi. Niishukuru sana sana sekta binafsi kwa ushirikiano mkubwa tunaoupata. Nishukuru sana shirikisho la vyama vya wafanyakazi ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana. Wako vijana 600 ambao wanatoka mkoa wa Dar es Salaam. Hao ni sehemu ya vijana 5,000 ambao wako katika nchi nzima na wale 2,000 wanaoendelea na masomo yao. Pia wako vijana 20 ambao wamewawakilisha wenzao waliokwisha kuhitimu mafunzo haya. Ninaomba kuwatambua pia waajiri 200 wa sekta binafsi na sekta ya umma ambao wameshirikiana na serikali kwa kutoa fursa vijana hao kufanya mafunzo kazini, yani internship program, zaidi ya 5,000 kwa kipindi cha toka Julai 2019 mpaka 2020. Lakini vile vile niwashukuru sana waajiri ambao wamekuwa na programu hizi kabla serikali haijaanza kuendesha programu hii maalum ya mafunzo kazini. Niendelee kutambua juhudi za waajiri wote na sisi kama serikali tunaahidi kuendelea kushirikiana nao. Ninawashukuru sana sana waajiri wale wote ambao wamegeuza programu hii kuwa ni sera kati ya sera walizonazo katika maeneo yao ya kazi. Kutokana na mchango mkubwa wa waajiri, napenda kutambua waajiri 10 ambao ni kati ya waajiri 200 walioonyesha juhudi kubwa kwa kuchukua idadi kubwa ya vijana, lakini wakati mwingine baadhi yao waliamua kuchukua juhudi za kipekee zaidi katika kutekeleza programu hii na kuifanya kuwa programu endelevu. Ninawashukuru sana waajiri wameamua kushirikiana na serikali katika kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira nchini na kuhakikisha kwamba tunatekeleza mikataba ya ILO hasa katika masuala yanayohusu sekta ya kazi na ajira. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nitoe wito kwa waajiri wote kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi Kwa vijana wa Kitanzania kuhakikisha wanapata fursa ya kufanya mafunzo kazini kwa kuzingatia ujuzi walioupata kwenye taasisi mbalimbali za elimu. Ninazo taarifa kuwa waajiri wameamua sasa kuifanya programu hii ni programu muhimu sana ndani ya maeneo ya kazi. Ombi langu kwa waajiri wote kutumia mwongozo wa taifa wa internship ambao tumeshirikiana na waajiri na wafanyakazi katika kuuandaa kama ni tool muhimu ya kuwezesha programu hii kuwa endelevu katika maeneo yao ya kazi. Ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu tumekipa jukumu kitengo cha huduma za ajira nchini kiweze kuweka utaratibu mzuri wa kuandaa vijana kabla ya kuwapeleka kwa waajiri. Utaratibu huo unahusisha kuwaandikisha vijana, kuwapatia mafunzo maalum, kutoa ushauri nasaha, kuwasaili na wanapofaulu usaili upelekwa sasa katika maeneo mbalimbali ya waajiri. Kwa kufanya hivyo, tunawahakikishia waajiri wote nchini kuwapatia vijana walioandaliwa vizuri na watakaoongeza tija katika maeneo yao ya kazi.